Nipo na Cassypool, nimemkutanisha na legendary Prof Jize, Professor Jay. Niko na ukata hapa kwa Prof Jay. Sasa Cassypool, umeniambia huyu mlikuwa mnamdiscuss.
Yes. Legend number one, 32 bars peke yake hakujawahi kuwa na kujawahi tokea.
Acha basi ara. Njoo simama hapa.
Unasahau ulipotoka, ujue unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda, nilikudhamini na letu penzi kulienzi, na leo si amini kama umesalize penzi.
Ah, simama hapa ngoja. Simama hapa. Simama. Ah, Cassypool.
Kumbuka nilikukuta kijijini umevaa
Kijijini sitini. Ah! Eh, bwana Cassypool amedhihirisha kuwa anajua mirindimo ya the legend Prof Jize.
Na legend hakujawahi kuwepo na kutawahi kuwepo.
Sasa mdogo wangu hapa utaokota. Mimi naokota kwako Professor J.
A legend sisi tunamheshimu tu, sisi tunapata baraka zake.
Ma mimi naokota kawaida, kawaida yangu.
Au usiokote Mwijaku, usiokote.
Mimi mimi kaka yangu huyu.
Eh?
Mimi sinampa stori za Marekani hapa.
Eh.
Huyu alienda Marekani, kuna sehemu moja alipiga picha.
Yes.
Yeye na Rich Maka na mshikaji mmoja.
Eh.
Mimi nimeenda nimepiga picha pale pale.
Eh. Eh.
Alafu hiyo picha nikasema tu kama alipiga pale, mimi nipige hiyo kumbukumbu. Na achaje kuokota.
Eh. Ah, ah, usiokote.
My brother from another mother. He is my brother from another mother.
The living legend. The living legend.
Peleka ripoti Kenya, waambie mziki wa Bongo Flava unaishi.
Kenya wanamkubali. Hakujawahi kuwepo. Na huyu bado ana hit na akikuja atajaza kiwanja. Wasanii wangu atajaza kiwanja.
Unanishawishi niingie niwe kama promoter.
Kiwanja anajaza huyo.
Ah, niwe kama promoter.
Usikuwe promoter. Huyu anabaki tu kwa yeye. Refigah anakutambua sana. King Refigah sana.
Refigah nimekuwa naye, nimetoka naye mbali sana.
Refigah heavyweight anakutambua. Kuna rafiki yangu anaitwa Honorable Kibageni. Karibu wabunge wote wenye wako kwenye bunge ni mafans wako.
Mdogo wangu umeona kukana mimi vizuri na kukutanisha na ma legend. Uongo mwanabi Professor Jay.
Sijamuona.
Ungemwona kuta siku hizi yuko busy na Professor Jay Foundation.
Nashukuru, nashukuru. Yes.
Yuko busy kaingia ukaingia kuta kapumzika, amefanya foundation yake kapumzika, kafanya foundation.
Yes.
Leo nimekutanisha naye, unanipa shilingi ngapi?
Utafanya kwa nashukuru mwanangu.
Nishukuru mdogo wangu, nishukuru.
Nashukuru kwa kunifanya nimeona legend.
Sio unakuja kwenye taifa la mtu unakutana na watu wa hovyo, kutana na watu ambao wametengeneza historia.
Aha.
Huyu kwenye siasa yupo, kwenye mziki yupo, kwenye lifestyle yupo, ana mke, anajua kujali, anajua familia, anajua kujali jamii, anajua siasa.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Eh.
Yaani sehemu zote umpo, yani ni kama maji. Profesa kama maji. The legend is here.
Wamepoa.
Nishukuru. Ah, unataka kuokota? Hii ni laini yangu. Wewe huwezi kuokota laini yangu. Hii laini yangu.
Line yako hiyo. Yeah.
Nishukuru mdogo wangu.
Nashukuru mwanangu.
Thank my brother.
Thank you very much.
I appreciate much respect kwako.
Thank you very much.
Niko naye hapa. Nimekuleta hapa. Shika mkono mdogo wangu.
Mimi ni chawa wa Rais Kenya, nimekuletea salamu kutoka kwa William Samoei Ruto, President wa Kenya. Tunakutambua, tunakupenda. Mungu akuzidishie maisha marefu.
Sema hala.
Hala.
Bwana, kumbe anajua kuimba. Wawili tuliposema pure Bongo Flava tunamaanisha pure Bongo Flava, tunamaanisha Professor Jay, Ali Kiba, muunganiko, tunarudisha heshima ya Bongo Flava. Mungu ni mwema. Maneno yenu hatuyataki. Kumzulia mtu upumbavu hatutaki. Na ili kuonyesha hicho, nawaambia kabisa, Mungu atampa maisha marefu my brother from another mother. Hatutaki upumbavu wenu. Mungu ndio kun fayakun ataamua. Hii ni tunu sisi Afrika Mashariki tuko naye. Mimi nakuombea dua usiku na mchana. My brother, wewe ni tunu wa Bongo Flava. Ndio maana Alikiba alisema juzi wakati anazindua TV, akasema sitaki ipigwe piano, sitaki ipigwe sijui nini Nigeria style, hataki wala nyimbo za kizungu, ipigwe pure Bongo Flava. Sisi Crown toka juzi tunapiga pure Bongo Flava. Imepigwa nikusaidieje? Kuna jimbo moja imepigwa ya Mr. Two, nafikiri utakuwa unaikumbuka ile. Intro yake inaanza anagonga mlango kwa nguvu, unasikia anasema nani anagonga mlango, mtu kisharishari huyo. Unakumbuka hiyo? Mr. Two tumeicheza. Mwenye tajiri kashangaa. Pure Bongo Flava, niko hapa na ndugu yangu hai mzima na afya tele, wazuri na ametulia. Angekuwa Muislamu ningempa mke wa pili, lakini ndoa yake hataki mke wa pili. Ndoa yake imetulia.
Wewe utaharibu ndoa.
Bwana, tuko pamoja.
From another mother plus 254. Huyo hapa Cassypool. Ah, kaifa halk, kaifa halk, kaifa halk. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bibi mzima mdogo wangu.
Yakubu mwanangu.
Wewe unakuja Tanzania unajinadi, unajinadi unanimudu mimi. Wewe unakuja Tanzania unajinadi unanimudu mimi, unanimudu.
Ah, acha bwana.
Na kwa maana nimudu mimi. Wewe unakuja Tanzania nitakufumua. Unajimudu. Eh, bwana huyu hapa plus 254 mpaka plus 255.
Eh?
Cassypool in the building. My brother from another mother.
Mwanangu. Nashukuru mwanangu.
How are you?
I'm very fine, sir, bro.
You good? How is Kenya?
I'm good. Kenya is good, my nigga.
Eh, bwana umekuja Tanzania, tuna wiki ya Bongo Flava. Mfalme King Kiba ametoa rai kasema Tanzania isipigwe nyimbo yoyote zaidi ya kupiga pure Bongo Flava.
Na leo pure Bongo Flava tatu.
Pure Bongo, ehe.
Katoa kauli hiyo nzito Alikiba. Kasema sitaki kusikia mziki wote unaopigwa hapa zaidi ya Bongo Flava. Na sisi tukatii amri Crown Media.
Tumetii.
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 Leo ndani ya jirani tupo na Cassypool. Utajua mbivu na mbichi kuhusu Cassypool. Kwa nini yeye tunasema ni chawa wa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan? Kwa nini? Sema hala.
Hala.
Ha. Hala.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.